Nyerere, na hali haikuwa nzuri kama alivyoanza nazo. Kulikuwa matatizo ya chakula, ya nini yani ilikuwa baada ya vita. Baada ya vita ikawa nchi imedamirika. Ndio kudamirika. Imedamirika, imepungua sana. Kuna dhiki nyingi. Na nikachukua nafasi hiyo baada ya kuondoka yeye, nikabeba mimi mzigo huo. Chakula tabu, gari hakuna. Kwa mfano magari ya kuchukulia ya mashamba ya kubebea mizigo na hakuna. Hata nikamwambia nikasema jamani, wageni wenzenu wa Unguja, tafuteni hizi magari yao wanaotumia. Wananunua chassis, wanaweka upande mmoja mbao, upande mmoja nini hapa mkapa jina cha maharage. Cha maharage ilikuja kwa sababu hapakuwa na makurukari hapa, ikawa tufanya hayo. Palikuwa na dhiki nyingi kutokana na matatizo tuliyopata baada iliyopata nchi hii baada ya vita vyetu na Idi Amin, baada ya kuvunjika umoja wetu wa East Africa, ilikuwa vurugu. Wakati ule nchi ilikuwa na tabu, nikaipokea mimi ndani ya tabu. Sasa ukiniuliza swali wanikumbukeje, nashindwa kujua lipi lilikuwa zuri hapa. Ilikuwa mabaya matupu, shida tupu za njaa, watu kuweka mawe, kupanga mawe katika maduka badala ya wao wenyewe, kungoja sukari, kupanga mawe badala kungoja, yani ilikuwa hali hii. Sasa mimi nikamwambia jamani, wa vijana sasa, nikapata habari kuna ugomvi, watu wanagombania baina ya wauza nyama. Wauza nyama wanauza nyama katika maduka, katika duka moja, na ikawa manunguniko katika duka na maneno, nikaona hii hatari. Ndio nikasema jamani, kila mmoja ale atakacho, ruhusa ule utakacho. Ukila ng'ombe, ukila panya, ukila paka, ruhusa. Lakini tusiudhiane. Tusiudhiane. Kwa hivyo wauza nyama hawa wawe na visu tofauti, isiwe vinaingiliana hivi. Nchi hazuiliwi mtu kitu, hii ruhusa, kila kitu ruhusa. Nadhani tulivyotoka. Basi katika ruhusa, ruhusa mpaka leo.